Na mfataji wa chaneli ya Dr. Abdilaziz, kuwa leo kama vile mwanafunzi wangu, mimi nakuja mbele yako na kuletea kwanza, jambo la kwanza na kuletea mabango haya ili ujitibu maradhi ambayo nayo. Usikosi kuwapelekea watu wenye kusumbuka, uwatangazie na kusambaza gazeti hizi kunako watu wenye kuwa na magonjwa yafuatayo. Moja, wenye kuwa na mainfection ambaye njia zao zinakuwa zile za mainfection, wakiwa wanaume wanasikia uchungu sana wakati wa kufanya haja ndogo. Wanawake wakipenda kuguswa au kuingiliwa wanasikia maumivu sana, hata kidole hakipendi kugusa sehemu zile. Wengine wana mafundofundo kunako njia ya mapito ya njia ya siri kunako wa mama. Hiyo ni moja. Utafanyaje? Chugua mabango haya, inaitwa mabango ya MULEMELA, inaitwa mabango ya mufunkufunku, inaitwa mabango ya kivungwe, inaitwa mabango ya mwegea. Chukua mabango haya uyachamshe ndani ya maji. Baada ya kuchamsha ndani ya maji, alafu ikaiva, utaanza kunywa. Unakunywa kwa maji ya kavukutu kadogo kadogo, ili unachanga na maji ya limawe vijiko 2 tu, utaanza kutumia, unakunywa. Magonjwa yale ukiendeleza haifanyi mwezi, baada ya masiku 21 14 utakuta infection zinakwenda. Watu wenye kuwa na kidonda tumbo, chugueni mabango haya, chemsha kama vile tulivyozungumza. Baada ya kuchemsha, wewe utafanya ni nini? Utashusha. Baada ya kushusha, utaweka vijiko vile vya asali, unachanga na unga kidogo wa tangawizi. Basi utaanza kutumia kwa kukoroga dakika 2-3, unachemsha kikombe asubuhi, kikombe jioni, vere asubuhi, vere mchana, vere jioni. Ukifanya hivyo utakuta hemoroide ya kwako itaenda na pata hali ya kupona. Madonda ya tumbo, naleta tiba hizi kwa wamama wote, wanaume wote wenye kuwa na vidonda vya tumbo. Mwegea, mwegea huyo, mwegea unasaidia sana kutunza magonjwa ya tumbo, magonjwa yenye kuwa ndani vidonda mule ndani, vidonda vya tumbo. Mtu yoyote yule mwenye kuumwa na vidonda vya tumbo lazima atumie mwegea kunywa mwezi moja, itakusaidia. Kwa nguvu za kiume utaanza kunywa aje? Chemsha mwegea, ama fanya hivi, baada ya kuchemsha utaopoa. Baada ya kuopoa unaweka kunako chupa lako au termos, chupa lako la chai weka pale. Ni kila siku asubuhi unatumia moja, mbele ya kulala moja. Sasa kuna njia nyingine itawasaidia wamama katika mapito yao. Chugua mwegea huyo usage. Baada ya kuusaga utakuwa unachugua usembe wake unaweka kunako maji ya vunguvungu, unaanza kunywa. Ama unachukua usembe wake unaweka kunako maziwa mabichi, maziwa ile mazuri, utaanza kunywa. Unatumia sehemu ya kijiko kimoja ndani ya kikombe cha maziwa. Kwa wale ambao wenye kuwa napendelea kizazi chao kishuke haraka, wataanza kutumia mwegea, wanautumia mwegea wakichanga na Carrefour ya unga, Carrefour ya mbegu, samahani, Carrefour ya mbegu wanaanza kutumia. Wamama watapata kizazi, kama kizazi kinakuwa na maumivu na kutumikisha njia zao za hedhi. Tumia mwegea, sambaza kwa wajane, kwa maskini, walemavu, wakosefu, wanyonge, mayatima na vijana wote wa kike, kabla hawajakwenda kwa nyumba yao, hawajaolewa, wakatumia mwegea, watasikilika sawasawa mbele ya wapenzi wao. Shukra, chukua namba hizi. Namba nakuleteeni mia, alama za kujumuisha 243 99 211 2727. Bonyeza pale ukengele zetu, utakuwa unapata machaneli yetu na utaendelea kuwa mwanafunzi wetu mbora. Bye.